Mwenyekiti, ulikuwa unasema unawaambia Bahi kwamba wasijione wao wako mbele, wajue kuna wenzao wako nyuma na wanakuja spidi sana. Na mimi niwahakikishie tu halmashauri zingine kwamba unapokuwa kwenye riadha ukiwa namba moja usibweteke ukaanza kupunguza spidi ukafikiri kwamba tayari umeshashinda. Hujashinda bado, unatakiwa uongeze spidi zaidi uliyokuwa nayo. Otherwise yule aliyokuwa nyuma wa mwisho ndiye atakayekuja kuwa mshindi wa kwanza na anabeba medali. Sasa nyinyi halmashauri mnaojiona kwamba mko spidi, mko mbele, sijui mko wapi, mpo hapo, sijui na nani, jiandaeni mzee. Chemba tunakuja kivingine kabisa. Kwa hiyo mtatukuta tuko pale kileleni na kale ka ubaridi tukiwa tunakula hewa yetu safi moja matatu. Mzee wa Mpwapwa kwamba unaichukia Simba, lakini naona leo mzee huko bring bring safi kabisa, umependeza, unameremeta yani, umeng'ara
Kapendeza kweli kweli, haijawahi kutokea yani. Kapendeza kweli leo, haijawahi kutokea toka nimeweza kumuona.
kabisa. Na mimi tangu nimeanza kumjua Mheshimiwa Malima hajawahi kupendeza kama leo, kang'ara kweli kweli.
Ndio kabisa kabisa, wonderful, yaani ni kweli kabisa.
Na jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo nilikuwa natamani niliseme ni la kwetu wote kama mkoa wa Dodoma. Na jana nilikuwa nateta na profesa mstahiki meya wetu wa jiji la Dodoma. Nikawa nasema tunapojaribu kuangalia halmashauri zetu tusiwe wa binafsi na wanafsi, tujaribu kuangalia mkoa wetu mzima wa Dodoma. Hapa tulipo hatupo kwa ajili ya kuvuta nani awe nani. Muunganiko huu upo kwa ajili ya kuona ni namna gani mkoa wa Dodoma kwenye wilaya zake zote tunafanikiwa. Kwa hiyo kwenye swala la maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani sana na nitaendelea kuomba wajumbe na kikao hiki, kule ambako tunaona tuna fursa ya kufanya jambo lolote ambalo litaweza kuleta tija kwa watu wetu, basi ni vizuri kama ALAT mkoa tukalisimamia na tukahakikisha tunaweza kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku tutaandika na sisi historia kwamba ALAT mkoa wa Dodoma ya mwaka fulani, haya ndio matunda yake. Kwa hiyo leo wakati anaongea Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa Chemba, amesema swala zima la fursa zilizoko wilaya ya Chemba. Tunatofautiana, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Chemba bado tuna fursa nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Maeneo bado tunayo mengi sana ya uwekezaji. Na jana nilikuwa namwambia mstahiki, nikamwambia mstahiki, Dodoma imeshajaa, imeshakuwa na jamu kubwa. Hatuna sababu ya kuendelea kujaza vitu pale Dodoma, wakati ukitoka Dodoma kuja Chemba ni kilomita 100, dakika 45 umefika Chemba, na umetoka Chemba umefika Dodoma kwenda kufanya shughuli zako. Kwa ni lazima tuanze kuona kwa jicho jingine la pili kwamba Chemba sasa ni sehemu ya kuwa kimbilio kwenye wawekezaji wowote wale wanaokuja, ili tuweze kujenga huu mji, lakini pili tuweze kukuza mapato ya wilaya hii na maendeleo yawe mengi kwa wananchi wake, lakini pia kuitengeneza sasa Dodoma kuwa Dodoma ya mkoa wa Dodoma badala ya kuwa ya Dodoma ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani kusema hayo, nikushukuru kwa muda wako na Mungu awabariki sana. Karibuni Chemba, sio kwa ajili ya vikao tu. Karibuni Chemba kwa lolote lile, hata ukitamani kutembea, karibuni. Na mkurugenzi tu amesahau kuambia jamani, wale wote ambao watatamani kubaki hawana ratiba zingine, Chemba kuko salama.
Na mmemsifu sana mkurugenzi, kazi kubwa alofanya, mambo mazuri mmeona. Na mkurugenzi hawajakusifu hapa, hata walivyoniita mimi pembeni wamesema da, mkurugenzi wako amazing, amefanya mambo makubwa sana. Ulituona tunateta pale na profesa na mwenyekiti, ndio maneno waliokuwa wananiambia. Lakini nataka niwaambieni jambo moja la muhimu sana, kwamba Chemba inakuwa sana. Sasa nikawapa takwimu ndogo sana. Wakati naingia kuwa mbunge, ile shule msingi ilikuwa na wanafunzi 426. Sasa hivi ina wanafunzi 1300 plus. Ni ongezeko la 400%. Population pia ongezeko lake ni 400%. Ile growth ya majengo ni 92%. Mnaweza kuiona hali halisi ilivyo. Hapo ni bado tuna mradi kubwa wa barabara wa kutoka Kibarashi, Kiteto, inapita hapa Chemba, Komtoro hadi Singida. Barabara hii ilisainiwa mwaka juzi, bahati mbaya mwaka jana haijaanza kwa sababu ya changamoto ya namna ilivyokuwa. Lakini juzi tayari tumepata down payment ya bilioni 239.
Tafsiri yake ni nini? Inaenda kuanza sasa. Ili delay kwa sababu mkataba wake ulikuwa ni wa EPC plus F. Bahati mbaya sana wale walioomba barabara hawakupata fedha kwa namna ambavyo ilikuwa imesainiwa. Kwa hiyo ililazimika sasa serikali ianze kutafuta fedha ya awali ili barabara ianze. Kwa hiyo wiki iliyopita nilipata taarifa wameshapata bilioni 239 na barabara inaenda kujengwa. Sasa watu wa Kondoa hawana sababu ya kuendelea kukaa kule, kwa sababu hapa tutakuwa na barabara kubwa mbili. Barabara hii ya C2C inapita kwetu, lakini barabara hii ya Kibarashi lengo lake hasa la kujengwa ni ili kupunguza jam ya barabara ya magari yanaenda nchi za maziwa makuu kwenda kuchukua bidhaa kwenye bahari ya Hindi, bandari ya Dar es Salaam. Sasa hii zote zina tafsiri moja kwa moja kwamba Chemba inaenda kuwa kubwa kuliko Kondoa, Chemba inaenda kuwa kubwa kuliko Chamwino, pamoja kuwa na Ikulu iko pale. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa ni siku hiyo ulipoiona. Fursa unaitafsiri na unaigrab immediately baada ya kuiona. Sasa na kwa sababu Mheshimiwa Kunti hapa amewaambia kwamba sisi bado tuna ardhi, bado tuna maeneo. Karibuni, karibuni sana. Asanteni, Mungu awabariki, muende salama.